Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. My friend, Olkalou iliwaka moto na bado inawaka moto mpaka saizi.
Yes. Niko Jacaranda tu hapa.
Mr. William Samoei Ruto, hii inaitwa introduction.
Songa naenda kwa duka yake saa hii.
Hii yenye ilifanyika jana hii inaitwa introduction.
Na Isinoya.
Tunajitayarisha kupambana na wewe 2027. Na kwa saizi tushajua kwamba tunapambana na cartel.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tushajua kwamba tunapambana na gaidi. Tushajua kwamba 2027 tunapambana na muuaji. My friend Mr. Ruto, 2027 hakuna huruma. Tunaenda kufinyana na wewe, tunaenda kurakana na wewe ile design yenye hujaiona. Pongezi sana kwa watu wa Olkalou. Kama ni gas walichukua, kama ni mattress walichukua, kama ni barabara wanatembelea, kama ni pesa mathao thao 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 walichukua. My friend, tank za maji walichukua, pipes walichukua, boat waliletewa, lakini bado walisema ni one term. Mimi ningependa kuambia Wakenya wote hivi, kuweni na roho kama ya watu wa Olkalou. Hata wapewe nini bado ni one term. Hata wapewe pesa bado ni one term. Hata wapatiwe nini ni one term. Tafadhali ndugu zangu Waluhya, Ruto asikuje huko awapatie mkate na soda museme two term. Tafadhali, tafadhali ndugu zangu Wajaluo, Ruto asikuje huko mupewe panga na marungu mchape wenzenu na mnasema two term.
Haihusu dini, inaua watu.
Kwanza wacha niseme hivi, nahurumia sana wale Wajaluo wenye wanasema two term, ninawahurumia sana.
Inakuhusu wewe na Kristo ukombolewe.
Munapanua midomo mkisema ni two term. Two term wapi? Na wenye walimuweka wamesema ni one term.
Ukiongelea kuhusu
Wewe Mjaluo, wakati unasema Ruto ni two term, ni Mjaluo mgani ashawahi chagua president akakaa kwa kiti?
kukombolewa kwako,
Hakuna siku hata moja Mjaluo ashawahi chagua president hii Kenya.
tupilie mbali, alafu mwambie
Wale wenye wanachaguanga rais wamesema ni one term.
ya leo
Alafu wewe Mjaluo unasema two term, two term. Kwa mlango ya mama zenu. Ruto ni one term.
Na umwambie Yesu
Ruto, upende usipende, wewe ni one term.
nahitaji uponyaji,
Uokoke ukose kuokoka, wewe ni one term. Na this time hatutaki kuona ukihubiri kwa kanisa yoyote. Hubiri hapo kwako State House.
Nahitaji kupiga hatua,
Hizo mahubiri zako za ukora peleka kwako State House.
nikusaidie.
Hatutaki kukuona kanisa yoyote.
Niko hapa.
Olkalou, Olkalou, Olkalou. Asanteni sana Mr. Rigathi Gachagua, asante sana. Umeamua na nimeona ni kivumbi.
Ya kumkaribisha,
Kesho tuko Taita Taveta.
Ya kumwambia Yesu nihudumie.
Team Linda Mwananchi ikiongozwa na party leader James Aggrey Bob Orengo,
Yuko na mahali
msomi, lawyer mkubwa wa Kenya mzima.
amechoka, hana mahali
James Aggrey Bob Orengo, party leader wa ODM.
shikilia, hizo nguzo
Tuko hapo na Babu Owino, kijana mdogo, handsome home and away.
Salia nguzo moja,
Na bado usisahau Sifuna, tuko naye ndani ya nyumba.
Shikilia
Na usisahau tuko na Patrick Makau, incoming governor, ndani ya nyumba Machakos.
Katika misingi ya Kristo,
Tuko na timu kubwa na tunasema hivi, Mr.
yote ilianguka.
William Samoei Ruto, tunataka usalama, tunataka usalama. Hatutaki kuona goons kwa mikutano zetu, na wewe ukifanya mkutano hatutumi goons. Wacha nikwambie hivi Mr. Ruto, hatukuogopi na usidhani hatuwezi kukutumia goons, ni vile hatuna haja na wewe. Tunataka ikifika 2027 tukutoe kwa hiyo kiti ukiwa mzima. Na ninaomba Mungu aliye juu, Mungu usichukue Ruto saa hizi, Mungu usichukue Ruto saa hii. Tunataka 2027 tumtoe kwa kiti akiwa mzima. Hata malaria isikushike, hata hiyo gym yenye unaenda imefanya ukakonda, wachana nayo.
Nataka 2027 tukutimue kwa hiyo kiti kama uko afya buheri. Tunataka kudeal na wewe thoroughly.
Baba anamtafuta hapa.
Namaliza nikisema hivi, kesho timu Linda Mwananchi tuko huko Taita Taveta, tunaenda kulinda wananchi na wananchi wetu wa Kenya. Sisi kama timu Linda Mwananchi tuko na ajenda. Wakati mwenye tutachagua kama president atakula kiapo hivi: education free, university free, health free, hii mashamba tax, sijui takataka hizi free, hata bibi utachukua free. Tuko na ajenda. Asante sana.